Majini ni viumbe wa Mungu kama wewe hapo na hawakuumbwa kwa bahati mbaya kabisa, anasema Shafii the Don. Tofauti ya majini na binadamu iko katika maumbile na uwezo wa kutenda. Majini wameumbwa kwa moto, binadamu wameumbwa kwa udongo. Lakini wameondoka kwenye ile asili yao ya moto kama vile mwanadamu alivyo si udongo. Isipokuwa asili tu ni udongo, katika uwezo wametuacha mbali sana. Majini wana uwezo wa kujibadilisha katika maumbo mbalimbali, wana maumbile ya nge, mbwa, paka (Mweusi). Sasa kazi kwenu mnaopenda kuwapiga mbwa. Ipo siku utapiga na mkono wako usirudi kamwe. Kuna majini wengine hawana maumbile yeyote na hawa shughuli yao kubwa ni kuruka hewani, kuzunguka huku na kule na husafiri mbali kwa mara moja, yaani kufumba na kufumbua wako Misungwi. Wanaweza kusafiri umbali mrefu sana kwa muda mfupi. Tumetofautiana na majini pia katika kula. Majini wao wanakula mifupa na mavi ya farasi. Hivyo ni vyakula vyao vikuu, pamoja na kwamba wengine wanakula moshi, yaani ubani, na wengine wanapenda kunywa damu. Shafii anasema wanakula na kunywa kwa kutumia mkono wa kushoto, lakini hana maana kwamba kila anayelia mkono wa kushoto basi ni jini. Isipokuwa si vizuri kula kwa mkono wa kushoto. Huku kwetu kupokea kitu kwa mkono wa kushoto ni ishara ya dharau na mpaji anaweza akaghaili kukupa zawadi. Sasa ukijaribu kuuliza hiyo adabu imepoteaje, hakuna atakayekuelezea kwa kina. Lakini pia tawala za hawa jamani kama za binadamu tu. Kuna mawaziri mbalimbali, wakuu wa majeshi, wapelelezi na maafisa wengi tu. Majini wakuu kabisa wako watatu. Kuna Lucifer, mfalme wa majini wote, halafu Beelzebub, mtoto wa mfalme Astaroth na mtawala mkuu wa majimbo. Na kila mmoja ana wasaidizi wawili. Wasaidizi wa Lucifer ni Puti Satanashia na Agalia Repti. Hawa ni waangalizi wa bara la Ulaya na Asia. Wasaidizi wa Beelzebub ni Talshimashe na Freulet, ambao wao ndio waangalizi wa bara la Afrika, na wasaidizi wa Astaroth ni Salgatanas na Nebiros, waangalizi wa bara la Amerika. Rusifuji Rofokale ndiyo waziri mkuu. Amiri jeshi mkuu ni Satanash na kamanda wa majeshi ni Agalia Repti. Freuleti ni luteni general, Sargatanas ni brigadia na Nebriros ni jemedari mkuu. Majini wanaitawala dunia kwa utaratibu waliojipangia wenyewe. Lusifuji Rofokale amepewa mamlaka na Lucifer ya kudhibiti mali na hazina zote za hapa duniani. Unahitaji mpunga, lazima umcheki Lucifuge Rofocale. Unahitaji nyumba na magari ya kifahari, jibu ni Lucifuge Rofocale. Ukisikia utajiri wa majini ndio huo. Wasaidizi wa Lucifuge Rofocale ni Baal, Agares na Marbas. Satanashia naye ndiyo jini aliyepewa mamlaka juu ya wanawake na wasichana wote hapa duniani. Nakwambia wote. Ana uwezo wa kuwafanyia chochote kile anachotaka. Ndio maana unaweza kukuta binti mrembo lakini haolewi. Binti mrembo hazai. Binti mrembo kila akiolewa mume anakufa. Binti mrembo hashiki mimba. Binti mrembo blidi haiishi. Binti mrembo kazi kuporomosha mimba. Binti mrembo harufu chafu haiishi. Binti mrembo kisilani ndiyo kwanza hakiishi, anasema Shafii the Don. Hili dude likisema no ni no kweli, halafu linasaidiwa na Pruslas, Amon na Barbatos kuwabana wanawake na mabinti. Kwa hiyo ukiona kabinti kana kutukana sana, jua kamekamatwa na Satanashia. Agalia Repti, huyu jamaa ana mamlaka na uwezo wa kugundua siri zote zilizopo katika mabaraza na mahakama zote hapa duniani. Huyu ndiye anayeweza kukupa taarifa mapema kwamba hauchomoki kwenye ile kesi yako. Kazi kwako utoroke au tulie ukafungwe. Shafii anasema wenye kesi wote wangeijua siri hii, magereza zisingekuwa na watu. Huu ndio uwezo ambao binadamu wa kawaida hana. Ana uwezo wa kugundua siri za hali ya juu sana. Wasaidizi wake ni Buel, Gusoin na Botis.
Fleuret ana mamlaka na nguvu za kufanya kazi yeyote usiku na anasababisha mvua ya mawe katika sehemu yeyote ile atakayoihitaji. Anaongoza kwa kudhibiti jeshi kubwa la majini. Wasaidizi wake ni Bathsin, Pursan na Eliko. Sargatanas ana nguvu na mamlaka ya kumfanya mtu yeyote asionekane. Wanamtumia sana watu wa mazingaombwe kupiga pesa. Ana uwezo kukusafirisha kwenda sehemu yeyote ile kwa muda mfupi sana. Habari za watu kupotea Tanzania ziko nyingi sana. Huyu jamaa ndiyo facilitator. Mtoto anapotelea Tabora, baada ya wiki moja mnamkuta Dar es Salaam. Amefikaje huko? Wote mnamshangaa na wakati Shafii anafahamu kila kitu. Sargatanas ana uwezo wa kufungua loki na kufuli zote duniani na wasaidizi wake ni Zorai, Valefa na Farii. Hatari sana jo. Jini mwingine mwenye mamlaka ya ajabu ni Nebiros. Nebiros anaweza kukushurutisha mtu yeyote kuwa muovu. Kuna mtu akiona mbwa anamtandika kiboko, akiona kuku anamtandika jiwe, akiona ndege ana mind. Yaani waweza sema ni kichaa, kumbe roho ya majini yuko pamoja naye. Lakini pia Nebiros ana uwezo wa kumpa mtu yeyote amtakaye fahari kuu. Huyu ndiye huonyesha vitu vya thamani kama vile madini, mawe ya thamani na wanyama. Ana uwezo mkubwa wa kutabiri vitu vitakavyotokea hapo baadaye. Ukimsikiliza vizuri, anaweza kukutabiria mpaka siku yako ya kufa. Ili uone kama zimebaki chache, basi anza kula mali zako zote ili zisibaki kuwagombanisha ndugu zako. Watu wengi wanatoana roho kwa mali alizoziacha baba yao, na wakati baba angeyajua haya, angeondoka na mali zake zote. Huyu jini ndiye mkuu wa utabiri katika ulimwengu wa kijini. Anazunguka zunguka huko na huko kila sehemu kwa ajili ya kuangalia, kuchunguza na kukagua aina zote za maangamizi. Akiwa kazini anasaidiwa na Iperos, Nabers na Glass Yala Bolas. Majini wapo milioni kwa mamilioni na wote wanafanya kazi kwa kuongozwa na viongozi wao. Hawa tunawaita wafanyakazi au watumwa. Kuna Khil anayesababisha mtetemeko wa ardhi. Huyu ndiye aliyeleta lile balaa kule Bukoba. Lakini yupo jini Melsado mwenye uwezo wa kukusafirisha mara moja sehemu yeyote uitakayo. Wale jamaa zako wanaosafiri kwa ungo wanaelewa Shafii anachokisema. Kuna Hiepachi pia aliyepewa uwezo wa kukuletea mtu aliye mbali papo hapo. Frusiasair naye ana uwezo wa kuwafufua waliokufa. Ukisikia sijui mchungaji nani kawafufua wafu, basi tambua kabisa huyu jini anahusika. Unahitaji kulabata na aina zote za starehe, mpigie jini Frutimair, atakupa burudani kufuru. Huiktigara naye ndiyo kontrola wa usingizi. Ana uwezo wa kukunyima usingizi hata ukinywa pombe. Zipo njia nyingi za kuwaita majini halafu uwatumie, lakini leo Shafii anakupatia njia rahisi kabisa. Kwanza kabisa unatakiwa ujue majini wanapenda kuishi wapi. Hawa washikaji wanapenda sana kuishi baharini, mapangoni, kwenye majumba yasiyokaliwa na watu, magofu, maporini, misituni, mwilini mwako, vyooni au bafuni. Na sehemu nyingine nyingi za uchafu. Majini pia wanapatikana. Mwilini wanaweza kukaa kwenye akili ukawa zuzu kupitiliza, wakakaa sehemu za siri ukawa malaya kupitiliza, wakakaa moyoni ukawa mtu wa tamaa balaa, wakakaa kwenye kichwa, yani full kichwa kugonga, wakakaa mdomoni full kutamani pombe. Lakini pia wanaweza kukaa kwenye mwili wako na ukawa mtu bora kabisa, kwa sababu Shafii anasema kuna majini wazuri na wabaya. Wazuri wanasaidia na wabaya wanakomesha. Hizi hapa njia za kuita majini wazuri ili wakusaidie uwe mtu kati ya watu. Shafii anasema kabla ya kumuita jini usiwe mtu wa makundi. Watu wasikuzoee hovyo. Habari za kulabata na washikaji wajinga wajinga achana nazo kabisa. Ulevi, uzinzi, wizi, ugomvi na uchafu mwingine unatakiwa kuachana nao kabisa. Ukiwaita majini na uko katika hali hiyo, aisee watakudhuru. Kwanza wanaweza kukuvunja miguu yote au kukupofusha macho Na wakikuchukia zaidi basi wanakuua. Ukikizi vigezo na masharti, Shafii anasema ingia kazini sasa kuwaita majini kwa kufanya yafuatayo. Chukua unga wa pemba nyeupe pamoja na jivu la moto wa pori ule wa kiangazi, unaitwa bupi. Kisha chora picha ya umbo la duara. Ukikosa unga huo na jivu la pori, basi tumia mark pen nyeusi, maana hizo ziko nyingi sana. Pika mchele wako swafi kabisa. Baada ya hapo, pakua na uweke ndani ya lile duara ulilochora chini kwenye sakafu. Washa mishumaa kwenye rangi tofauti tofauti, kisha iweke kwenye kona nne za duara hiyo. Hakikisha shughuli yote hiyo inafanyika kwenye chumba chenye giza na asiingie mtu humo zaidi yako. Shafii anasema utakuwa unaingia humo kila siku usiku tu na unalala humo. Haitafika siku 7 atakujia kiumbe, na akishakuja kazi kwako kumtumia. Unataka kumtumia kwa ajili ya kupata pesa na mafanikio? Ni rahisi tu. Chukua karatasi isiyoandikwa then andika biashara gani nifanye na kuniletea mafanikio. Je, unaweza kunisaidia ni wapi naweza kupata pesa ya mtaji? Kisha fumba macho yako na weka kalamu yako chini kidogo ya hiyo sentesi na uanze kuandika. Utashangaa maelekezo utakayopewa. Kwa maelezo zaidi mtafute Shafii mwenyewe kwa WhatsApp namba 0692 007 575 au Instagram anatumia don_Shafineyz. Assalamu alaikum.